Mudathir, hongera toka bench na kuifanya timu yako kupata point 3 kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mgumu zaidi. Kitu gani ulikitazama ukiwa kwenye bench na ukaenda kufanyia kazi ambacho uliona?
Kwanza asante sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipa timu yangu pointi 3, na pia nilikuwa benchi, nilikuwa naona nafasi tunazozikosa. Mwalimu akaniambia, bwana, nataka uingie uende ukacheze box to box, na inshallah nikakutana na nafasi nikafunga.
Pengine timu pinzani zinapopoteza muda ni moja ya sababu ambayo pia inawafanya nyinyi kutoka mchezoni na kushindwa kucheza pasi mpaka kufika goli la mpinzani.
Hiyo ni sababu kubwa kwa sababu muda unakuwa ushaenda na unahitaji ushindi. Kama mechi kama leo ilikuwa piga huwa lazima tupate pointi 3.
Muda umekuwa ni kama mwokozi Young Africans akicheza katika uwanja huu na dakika zikiendelea kwenda mbele bila kupata matokeo. Nakumbuka picha pia mechi ya Namungo, wewe ndio ulikuja kufunga bao ambalo lilipatia timu yako point 3 the same leo. Na ukikumbuka kwenye mechi ya Dodoma Jiji msimu uliopita same same ilikuwa 2-2, ukaingia ukapata bao la 3 na kufunga bao la 4. Nini siri hasa ya wewe kwenye uwanja huu wa Chamazi?
Ni neema ya Mungu tu kanijalia riski maeneo yale nafunga.
Shukrani sana.
Kwa goli hili ambalo umefunga leo lina maana gani kubwa kwako, na inaweza ikawa wewe ndio king wa uwanja huu?
Hamna, siwezi kusema kama mimi ndo king wa uwanja huu. Nimepata riski ya kufunga, nimefunga, nimepatia pointi 3 timu yangu, alhamdulillah rabbil alamin.
Chiki.